Mtu mzima.
Baada ya historia yako ikoje sasa kutoka kuzaliwa mpaka kufikia hapa kupata akili?
Kuzaliwa kwangu bwana, mimi mama mzazi aliniambia kwamba baada ya kupata akili, mimi kwanza nilipofikisha miezi 5 nilikufa, sijui nilifanikiwa, si
Au ndio ilikuwa ndio namna ya kuweka kwa uwezo huo, kuweka kwenye majaribu?
ndo nafikiri mpaka na leo naamini hivyo, maana walichimba kabisa, wakachimba. Baada ya kuchimba pale kuna mganga mmoja anaitwa Mwanatia Mnengera, Mwanatia kasema kwamba aka katoto kazima sikazike.
Mnengera.
Lakini mzee akasema kwamba hana dawa tu ya kutuponyesha. Kapatikana sasa mzee mmoja anaitwa Manengero.
Wakati huo mzee wako amekata tamaa.
Waikata tamaa na mama analia tu kwanza, anasema kwamba hamna kila kitu sasa hivi.
Yule anaitwa Manengero.
Manengero.
Manengero Tia.
Mnengera ndo alisema kwamba msikazike aka nikazima.
Huyu Mnengera mwana Tia.
Ndo aka
Akasema
Manengera sasa ndo akapatikana wa kunitibu. Kanivukiza madawa mpaka hapa nikafanyaje? Nikaungua hapa. Ndo kuzinduka.
huyu mwana Tia akasema huyu mzima ila sina dawa.
Lakini Mwanatia akasema, akakiri kabisa kwamba yeye hana dawa tu.
Huyu hana dawa lakini ni mzima huyu mtu. Ila dawa hakuna.
Huyu mzee. Yeye hana dawa.
Ila ili huyu Manengero akapatikana.
Akapatikana sana Manengera.
Yeye akakutengenezea dawa.
Akanitengenezea dawa, ndo nikaungua hapa. Nikazinduka na kuzinduka.
Baada ya kupata akili sasa kwamba umeanza kujijua, ulianza kujisikiaje?
Mimi kwanza shule nikaanza vizuri, darasa la kwanza, la pili, la tatu, nikaanza kujisikia naumwa miguu. La tatu hilo. Nikaenda kwa mganga. Lakini mimi kichwa nikianza kuporomoka Kiingereza hapa unashangaa. Hey, nakusonda.
Sasa baada ya kuugua miguu sasa ukafanyaje?
Baada ya kukua miguu nikashindwa shule.
Shule ukashindwa.
Nikaanza kuna
Ulikuwa shule ya msingi shule gani?
hiyo hiyo ya Mwasala hiyo.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Baada ya kwanza umeshindwa shule, ukarudi nyumbani.
Ndio. Nikarudi nyumbani. Kuna siku moja mzee fulani sio fulani, kuna mzee anaitwa Mwanabusungu. Kanikuta anachunga ndama, kanishawishi Mwanabusungu.
Mwana Busungu.
Jioni nakumbuka kama mishale ya saa 11:30 hivi jioni.
Jioni.
Kanishawishi mzee, kulikuwa na ngoma pembeni. Wewe Madebe, njoo nikufunge funga majani majani, kanifunga majani, kanipendezeshea ma vitu fulani.
Unachunga ndama au ng'ombe?
Ndama alikuwa bado hata kufikia umri wa kuchunga ng'ombe.
Ndama. Akakwambiaje? Tukufunge manyasi.
Akanifunga funga vizuri manyasi, kanipeleka sasa kwenye nini? Kwenye ngoma.
Ulikuwa na muda umri gani wakati unakumbuka?
Mimi kama sikosei labda miaka 8 hivi, 8 au 7.
Miaka 8 hivi. Akuingiza kwenye ngoma.
Kwenye ngoma. Ndio ikakolea sasa mpaka leo.
Ukaenda na ulipoingia mle ukaweza.
Nikaweza, afu nilitunzwa sana hela nyingi sumuni.
Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza sumuni hizi, sende, shilingi 5 hizi.
Baada ya kuwafurahisha wale watu.
Walinitunza sana.
Ndio ulikuwa hujui unachokifanya.
Si nilikuwa napelekwa pelekwa na kazee.
Yule mzee alikuwa malenga.
Hatari sana. Hamna hata walikuwa wazee maarufu tu wa humu.
Ndio akuingiza kwa mengi tu mle. Ukavaa manyasi manini.
Yaani kwa kweli nilitunzwa siku ile. Labda ndo hizo zinanihangaisha hizo sende mpaka leo.
Baada hapo sasa, baada ya kujaribu jaribio la kwanza kufanikiwa, ikawaje?
Si unajua kufanikiwa unafurahi.
Ya pili kwa sasa iliyofuata.
Ya pili nikaanza sasa kujitegemea kabisa kutunga nyimbo.
Baada ya hapo kujaza watu hao, ikaingia kichwani
Akilini ndio ikanihangaisha.
na kupata zile hela. Unaona kama sasa hapa ni komae.
Nikomae.
Uko na miaka 8.
Nilikuwa miaka 8 7 labda.
Kwa hiyo maana yake ulianza malengo ukiwa na miaka 8.
Kweli kabisa nakiri. Ndio hivyo. Ndio hali hiyo.
Baada ya hapo ufanyaje sasa? Ulifika hatua gani?
Hatua nikaanza kutunga nyimbo.
Ndio
Unaziibia wapi bado kuzitunga?
nikakusanya sasa vijana.
Wewe ulikuwa mdogo zaidi miaka 8 na wakubwa wakawemo kwenye kundi lako.
Si kazi wanaiona mwelekeo, nafikiri walinisupport sana wazee.
Kwa mfano kijana mkubwa.
Kwa mfano huyo mzee huyu
Huyu kaka yako.
kaka yangu huyu Basu.
Basu.
Kwa mfano huyu mzee ndo akaniunga mkono sana, na alikuwa na basikeli, ananipakia kwenye basikeli.
Anakupakia, anakupeleka. Anaitwa nani?
Anaitwa Basu.
Basu nani?
Basu Nale. Mwana Nale nawe kutene ene tu. Huyo jifuatile.
Anakupeleka kwenye ngoma.
Kwenye ngoma kwa basikeli. Alafu
Anakurudisha baadaye.
tukaendaenda hapo, mwenzangu akafanikiwa tena alikuwa na toroli la ng'ombe. Akawa anawapakia, akazipakia ngoma zangu na watu wangu. Msaada mkubwa ndo nimetolea hapa mimi.
Baada ya ile kutunza zile senti 5 ile mwanabusungu kupeleka pale. Kumbe baada ya kutoka pale sasa wewe ukaamua kutengeneza ngoma mwenyewe sasa. Zika ukaona sasa rasmi.
Rasmi kabisa.
Ukaanza.
Tukaanza.
Kuna hii uhemba. Hujaenda wewe kupewa uhemba.
Baada ya hapo ndo nikaenda kwa Jinasa. Kwa Jinasa.
Umeshaanza lakini.
Nimeshaanza
Ukaenda kuongeza nguvu kwa nani?
kwa Jinasa.
Kinasa nani?
Unaona hizi chale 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 ni chanjo sana, dawa zile za kuvutia watu.
Anaitwa Kinasa nani?
Nasa jili ya mangondi.
Kumbe somo yangu. Mimi kila mwana kila mango ndio jina langu mimi.
Jili ya mangondi. Sawa kabisa. Utakuwa babu sasa.
Bibi yangu akaniita Kishija. Mwana kila mango, kila mango ndi.
Jili ya mangondi. Cheki sasa. Nafikiri historia ya babu sasa yule. Ndio hivyo ndugu yangu.
Huyu Kinasa alikuwa malenga.
Hamna hata, alikuwa mganga.
Alikuwa nani? Mganga tu, yeye sio mcheza ngoma. Ndio akuweka kusimika rasmi sasa.
Kanitengeneza
Ukiwa na miaka mingapi?
Kwa miaka naelekea wa 10 sasa mimi. 10. Ni hatari sana.
Baada ya hapo ukaendelea sasa.
Nikaendelea sasa.
Labda katika kuendelea kule sasa, labda nini ulikumbana nacho labda cha hatari nini?
Kwa kweli
Ulichokumbana nacho?
Waswahili sasa hivi wanasema changamoto.
Changamoto hizo, changamoto zipi ambazo ulikumbana nazo wewe?
Kwanza nakumbuka wakati tunapigana sasa ule ushindani mwingine ametenga lingoma lake huko na mwingine huku, pindi hicho sasa kuikinda bendera, pigania bendera.
Wakuitinda bendera.
Kwa ilikuwa na jamaa wangu anaitwa Sumbi. Sumbi alikuwa mkali sana.
Anaitwa Sumbi nani?
Sumbi sijui wao kule sijui kaanza Sumbi sijui nini wao.
Jiganza. Ukacheza naye. Alikuwa mkubwa yeye.
Alikuwa mkubwa na alikuwa ananizidi cheo, lakini mimi nilikuwa namzidi kwa kumshinda sasa.
Kuna cheo kwenye ngoma.
Lazima si mtu mkubwa, lazima umaarufu.
Alikuwa maarufu yeye kuliko wewe. Ukacheza naye wewe. Ukiwa bado mdogo, ndio ngoma yako ya kwanza
Nikacheza naye. Ndio ya kwanza
ya kushindana.
ya kushindana.
Ilikuwa ya kwanza na yeye.
Ilikuwa ya kwanza. Nilimpelekesha mpaka bendera nikachukua.
Kumshinda.
Mno kama mweo.
Ukampiga.
Mno.
Wewe ukiwa mdogo.
Nikiwa mdogo, yeye ni mkubwa kidogo.
Yeye mkubwa.
Alafu yeye alikuwa na maajabu, yeye alikuwa anatembea kwenye kamba. Mimi nilikuwa na lina asali chana, afu nalima mahindi. Yanaota muda huo huo, yanaiva muda huo huo na karanga.
Mwana Marundi.
Hamna cha wana marundi, ni mimi. Na marundi na kivyake.
Ulikuwa unalima kwenye ngoma humo.
Humo humo muda huo huo.
Unalima hapo hapo.
Hapo hapo. Na watu wanatumia. Maajabu yapo. Maajabu yapo.
Mahindi
Mahindi
na asali unaifanyaje asali?
sina waita wale nyuki. Wanakuja kwa muda huo huo.
Unalina asali hapo hapo.
Hapo hapo.
Unalima mahindi hapo hapo.
Nalima mahindi hapo na karanga hapo hapo.
Kwenye ngoma humo.
Humo humo kwa muda huo huo.
Hapo baadaye unavuna.
Navuna. Vuna asali na waita.
Sasa nyuki unawaita hapo hapo.
Kama ukitaka mtangazaji niwaite sasa hivi.
Au utatuma.
Mngeshuhudia
Unawaita nyuki wanaingia.
na waita nyuki.
Wanajaza asali hapo hapo.
Hapo hapo naanza kuwagawia watu. Wanakunywa. Nakula.
Wanakula asali hapo hapo.
Hapo hapo wanakunywa nakula hivyo.
Kwa hiyo ndio mshindia Sumbi hicho.
Na juhudi na kucheza ilikuwa najitahidi sana kucheza.
Na kwenye kamba yake. Hiyo miujiza ulitoa wapi hiyo?
Si dawa tu unachanganya changanya dawa unaichanganya
Inatoa maajabu.
mno. Dawa unaichanganya.
Sasa baada ya kumshinda ikawaje sasa? Huyo mtu mkubwa maarufu,
Ikajulikana tu kwamba mimi ninaweza zaidi.
umaarufu kaanzia pale.
Hapo hapo.
Umaarufu. Baada ya hapo tena labda nini kingine labda aliyofuatia? Huyo alikuwa ni wa kwanza kumshinda huyo maarufu.
Na wengine tu sasa.
Uko unapitia
Nawapitia tu sasa na buruza.
kutokea kwa huyo. Baada ya huyo kumgonga maarufu.
Na wengine na buruza.
Ukiwa mtoto mdogo miaka 10 tu.
10, 15 sasa naelekea.
Watu wanashangaa katoto katoto.
Katoto tena nilikuwa kazuri. Sasa hivi sinaona bwana
Kama mshinda huyu katoto katoto kama mshinda.
Katoto.
Madebe Madebe kama mshinda mkubwa.
Ni hatari sana.
Kwa hiyo ukaanza kuogopeka sasa.
Mpaka leo.
Kuna mtu mkubwa, yani kuna malengo gani maarufu mwingine ambaye ulimwangusha? Wakati huu ukiwa bado mdogo.
Sasa hivi ndugu zetu wameshatangulia mbele ya haki. Alikuwa mwana Dudela, ilikuwa mashine nayo hiyo.
Na ulimshinda. Na ulimshinda naye.
Ilikuwa inalo, niliwaburuza.
Ushashinda wote wale. Wote.
Kulikuwa Tagara, marehemu Tagara.
Takana ulimshinda ka?
Mno.
Takana mzee.
Miaka sio mwaka kwa akina bangwana Ngome, bangwana Gandela, nimeburuza.
Utakana na mara. Wati zile wewe. No wati zile wewe. Wote. Ukiwa mtoto.
Sio mtoto tena kababa baba.
Mtoto wewe wazee wale.
Kamekuwa kakubwa kubwa ka miaka 20, 19.
Kama miaka 20 hivi. Wewe ni Mgalu mgika.
Mimi Mgalwa original.
Mgalu.
Original. Pure.
Hao akina nani hao akina mwanangu alikuwa hakika.
Alikuwa Mkanani. Na mzee alikuwa safi.
Mwanangu alikuwa maarufu sana yule.
Maarufu sana tena mzee mtaratibu.
Kwa hapa nani Rumburumu. Ndio ulimshinda.
Nilimpitia maana ilikuwa ushindani.
Unajua mama alikuwa mchezaji mle. Kwa mwana ngome. Yule mama mzazi kabisa. Wale mimi ni Jamaa nauliza uliza pale.
Na wewe.
Sasa baada ya hapo labda changamoto gani nyingine sasa?
Changamoto
Ndio yaani nataka ambayo ilikupa shida wewe.
ilinipa shida. Unajua wakati mna
Kwa sababu pamoja na mafanikio lakini kwa sababu na wewe ulipata shida kwamba kuna ngoma moja bana nilizidiwa nikashindwa.
lazima.
Ilinitoa jasho kwa kweli.
Nilishindwa kuna jasho sana kasumbi.
Huyo Sumbi huyo tu.
Maana tulicheza naye miaka
Kuna wakati alikushinda.
hiyo lazima, lakini tu mimi nilikuwa zaidi kidogo.
Wewe nyingi, yeye chache.
Nyingi. Yeye chache. Ila mzuri, yuko vizuri jamaa. Uongo mbaya.
Yupo lakini aisha kufa.
Yupo, lakini kachoka kishenzi.
Hawezi kucheza leo sasa.
Anacheza basi tu kwa kujilazimisha kwa faini ya kwa kuwa ni fani yake.
Mzee. Sasa kingine
Wala sio mzee, anashindwa tu kwenda na wakati.
sasa baada ya hapo sasa mlibadilika wakati fulani sasa.
Mimi nilibadilika sana sana, mimi tu ndo nilibadilika.
Mlibadilika mkaingia kwenye ngoma za kisasa. Mkaingia kwenye ngoma za kisasa.
Wenzangu ambao hawajabadilika wapo wanacheza lakini wamechoka.
Wewe ulibadilisha system.
Nilibadilika
Ukaingia kwenye muziki wa kisasa sasa. Mwaka gani ulibadilika huo?
kwa kuona watu wanataka nini.
Kwenda na wakati. Ulibadilika mwaka gani?
Ilikuwa 2010.
Labda nani ambaye alikushawishi labda kukwambia kwamba ni achana naye? Nani?
Hamna cha mtu kunishawishi, sema tu nilienda siku moja kwenye kanisa.
Kaenda kanisani.
Sio nilipita, sio nilienda. Nilipita nikawaona wale wanavyodunda dunda wanapiga magita na nini na nini. Sasa nikafikiria kwamba huu mdundo huu nikiuleta kwenye ngoma zangu, nikaja kuwaita jamaa zangu wa Igunga kuja wakaleta solo gitaa, hizi gitaa solo na bezi wakaleta kwenye ngoma, kuja kuunganisha, ikakubali, watu wakaifurahi sana, wakapiga watu wakaifurahi, enda vizuri mno.
Wakaleta. Wakapiga. Ile ya kwanza. Ikaenda vizuri. Kwa hiyo kaanza hiyo.
Nikaanza hiyo pole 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 pole, sasa hivi tuko vizuri kwa kweli.
Ukaanza pole pole kuanzia na vile. Labda wewe nyimbo zako wakati bado hujabadilika zilikuwa na nini? Kwenye jamii zilikuwa na maana gani?
Sasa
Kwenye jamii zilikuwa na ujumbe gani?
sana kuelimisha. Kwa mfano, kulikuwa na nyimbo ambazo zilikuwa naelimisha. Wajua mimi napenda kazi toka utoto. Toka utoto napenda kazi.
Toka utoto.
Sasa si unajua mtu unapofanikiwa kulingana na juhudi zako.
Hamwe jina sagabo mwene duhu.
Unaongeza juhudi.
Mtu
Shababa bashira pyabo sababa.
watu hawapendi abanguloja cha wigonde.
Nisife moyo.
Kwa Kiswahili wana loza korosho waga wanasema hawapendi kumwona mtu anafanikiwa.
Ale mwana ngosha. Mungu aliho.
Kwa hiyo ukawa sasa huko unatenda kazi,
Sukutuje.
Na nyimbo zangu
unafanya bidii na nyimbo zako zikawa zinafundisha jamii.
Naliho imsa nale manu awelelo.
wana mafundisho, wanazipenda watu ambao wanapenda maendeleo. Lakini kama upendi maendeleo unaniona mweu kabisa.
Hata mmoja wapo kama upi mmoja wapo.
Juhudi jane joni cholela miayo.
Juhudi jane joni cholela mihayo nalilile mwana ng'walu nali na masungu joni sa kagenguzu mlekwa.
Alelile mwana ngwalu nale na masungu joni satagu mlekwa. Mala nawe lunene sawia isanga nagasola
Juhudi jane joni cholela mihayo nalilile mwana ng'walu nali na masungu joni sata kwa.
ganake ulikwene mihayo isanga. Naliho imsa nale manu lolia awelelo iwe isanga.
Hivyo.
Juhudi jane joni cholela miayo.
Huu wimbo uliimba kwenye moja ya mashindano au kwenye shughuli za
Kwenye moja
Nalelile mwana ngwalu
kisiasa
sana sana kwenye mashindano yetu tulikuwa tunachapa sana kazi, lakini wasanii kama wasanii walikuwa watuwekee kabisa kipaumbele, hasa hasa sisi kanda ya ziwa huko wana bezi sana mabongo flava yao huko
nale na masungu joni satagi uzumlekwa. Mala nawe lunene sawia isanga nagasolage nakiziliganake ulikwene mihayo isanga
Dar es Salaam.
Dar es Salaam
yose nalanga.
Sasa baada ya kuondoka sasa kwenye muziki ukaingia kwenye muziki wa
Amuno masuka gale kugisha
ya,
kisasa hii ambayo unafanya ya
donkolona awelelo
lakini
mabadiliko yakoje pale?
bolo gwashamia yo moko ubuko yungulani
ukiangalia sana wala sio sana kisasa, ni sema tu kwamba tumeboresha
Zimeboresha lakini
ulonja olondo guoko
tu, sio kisasa sana wanavyoichukulia.
uko kati nafasi ya kati pale.
okugwempa gogohaga mananu malombe wikwamule
Sasa kuna mabadiliko gani sasa ambayo yamejitokeza huku ulikotoka na huku uliko? Mabadiliko.
Kwanza ndugu mtangazaji, pindi nacheza zile ngoma sikufanikiwa kupanda ndege.
nibonile nani unishigu moyo nagakila gete nochanganyikiwa amuno masuka gale kugisha
Nilicheza, nilipiga ngoma na nini na nini,
Zile kwenye ngoma za kienyeji hujapanda ndege.
donkolona
amna.
Lakini ulipoingia kwenye usanii huu wa kisasa
Nilipoingia kwenye usanii na mdundo ukawa mzuri, wanausikiliza kila kabila, nifanikiwa kwenda Botswana.
bolo gwashamia yo moko moyo okugulonja olondo guoko
Kuna jamaa wangu anaitwa Dikakapa Makilikili hao.
Ulienda Botswana
okugwempa
Hey.
kupiga.
ogohaga mananu wikwamulile
Hey, wewe acha.
Ulienda Botswana
nane unishigu
Botswana.
baada ya kuona kwenye albamu kwenye mtandao muziki yako,
moyo nagalilage nuchanga
Na wao wakaja huku wamenitembelea ama Dikakapa hao mzee wa Misuli.
ayodelaga panaga godisonga sheki nayolelaga mwana
ukaenda Botswana,
Chapa hasa amba kazi wakasema Tanzania.
ngwalo esangia abo batu mama batena
ukaenda na kundi lako, ulienda watu wangapi?
Saba.
mayo babejiji wene
Wote mlipanda ndege?
Ndege.
ulonja naliyombi na msa kwilimana gwidima
Ndo kupanda ndege mimi. Sababu ya gari.
Uko zipanda kama zamani?
Amna, nilikuwa naziona tu zinaenda.
Ukaema na wewe siku hiyo.
Limawofi bajigodemaga
Kule mlipiga show ngapi kule Botswana?
Tatu.
ushoka genuma inyankole
Tatu. Mlilipwa vizuri.
Vizuri tu.
Dola.
ejama pembe
Pale watu hawana shida.
Dola.
enaka
Nimefanikiwa fanikiwa, naona nikajenga nikajumba nini, dada zangu nikawapamba vizuri, sasa hivi wako vizuri.
sugu sawa
Tofauti ipo ipi sasa kule Botswana na hapa? Tofauti yake ikoje? Wa Tanzania na
Botswana na hapa
yaganawe
wasanii wa Botswana na wa Tanzania.
kanchi kadogo, lakini wenzetu wako vizuri sana. Kwanza hii nani, hii burudani wanaichukulia kama kazi.
sugutuje
Sisi wa Tanzania burudani tunaiona kama uchafu. Mpaka tunaona ukiingia tu kwenye show mwingine anajiona yeye yuko juu matawi, lakini ukimuona amechoka kweli kuliko hata sisi tunaocheza, lakini anajiona yeye yuko vizuri mno.
Matawi.
jo jo jo
Lakini Botswana mtu mzima ana family, ana maviwanda, lakini anaenda kwenye nini?
Kwenye ngoma.
Kwenye ngoma.
sugu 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 sugu
Mchezaji
Kuna wengine maofisa wanacheza, ofisa kabisa.
sugu je jo jo
akitoka kazini anaingia kwenye
chekechua chekechua
mtumishi wa serikali
Lakini hapa
chekechua
akiingia anaingia kwenye
kwenye utumishi wake pale.
sugutuje yakari yakari
Lakini hapa Tanzania
huko Tanzania umejenga mpaka ufanikiwe ndio unapata thamani.
yakari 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 yaka
Kama hujafanikiwa naona una jemu hiyo.
kama Diamond ona ukapea
Benjamin
Wala jemu.
kama njemu.
Maji ukifanikiwa ndio unaanza unaona.
Kiuno
Unakaona kazuri nini?
Hawataki kuanzia chini. Wanataka kuanza tu moja kwa moja wewe bosi.
Hata eti umeona wapi?
Haiwezekani.
Wewe
Mpaka kuanzia juu.
Sisi tunahangaika hangaika tunalima.
Enaka
Labda sasa baada ya hapo sasa tumeelewa kwamba katikati hapa tofauti ya usanii wa ngoma za jadi unapiga na ulipobadilisha ukaingia kuboresha zaidi Kupandisha umeme umepanda ndege na nini. Sasa nini sasa kilikuvuta kuingia kwenye siasa?
Limbo lya
Kwanza
Maana bado tofauti huu ngoma na siasa
hangele.
kweli kweli ukizingatia mtangazaji,
ilikuwaje?
Ingela hangele okane.
mimi ni kwenye siasa nimeingia miaka mingi na wananitumiaga miaka mingi sana.
Akuyomba kunoga. Nambelejage Mungu.
Kwa mfano ni kada tu, maana mimi kwenye siasa si ni CCM, ni kada tu
Ayene mihayo yabo. Ene kulima.
Ulikuwa kada
kada wa CCM
miaka mingi
Ambina.
miaka mingi. Naitwa njoo waburudishe hapa, amekuja rais,
Nakalangwa jisoka sana no baba.
unapigia.
anawapigia. Mkapa nimempigia sana,
Jo!
Sima Kikwete nimempigia sana,
Jo! Jo! Kiuno!
na Mwinyi nimempigia sana, na usiseme sasa huyu Ngosha huyu, usiseme sasa mpaka kwake mpigia.
Umefika mpaka kwake. Umempigia. Sasa baada ya kupiga sana ukaamua wewe diwani sasa.
Nikaamua niwe diwani.
Ukaamua tu au ulizidi kuomba hii.
Na hawa waichangia, hawa ni kipaumbele.
Chekechua! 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 Sogo!
Wote wale kipindi hicho
Wimbo wa mwezo nani?
Omari Juma pindi anafariki, Dr.
Uliimba kwenye
Omari Juma.
ulitoa kwenye CD.
Ngoja nikuimbie. Ekaya yangwa Omari, pole na matatizo dunia kwinjaga na kale.
Bange!
Tonombu mtu swalalai wala yintutule kisoga ile chene na kale nugukuyu ne chama maja kikonongo lulu
Kiuno! Bange! Matanga! Lasi!
Ile chama tawa.
amatawa maji.
Jo!
Hiyo inaonyesha wazi ulikuwa kada toka zamani.
Jo! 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 Sogo!
Zamani
Wale walichimba ilikuwa kwa Mkapa awamu ya pili.
pindi hicho kwa Mkapa. Saa 12 mwabisilamu sala sala lilila na mnu ikanzido sauti ya mwalaisi Benjamin alitangajo makamu okwe wingaga hawelelo yani no mala masala godegi kinaleba gwadune godegi naleba kwa mawalo aho ni golufulo
Nalihangele toho. Nakalangwa jisoka no namhala.
Umara masala.
changanyikiwa changanyikiwa awona kalulu. Kwa hiyo nena kada wa siku nyingi.
Sasa baada ya kuwa umechukua fomu sasa ya kugombea diwani na kweli umekuwa diwani, unakuaje sasa? Mfano diwani uko halmashauri kwa suti nini, ukivaa tena hizi unajionaje kwa wale wapiga kura wako?
Mpaka sasa hivi nawaga nawaambia hata kama naingia kwenye stage.
Mfano kama leo unaingia hivi kwenye stage pale, wakati wewe diwani sasa, madiwani wanavaa suti na tai, wanakaa kwenye high table pale,
Nolo ihamba toho.
Kweli.
unakuwa unapiga tena haya, inakuwaje kwa wale wapiga kura?
Nagembeyo.
Wataelewa maana wao ndo tumeanza nao.
Wanakujua?
Tola kikanda mwana jinasa.
Wananijua kwamba leo yuko sehemu hii.
Tuhambele.
Hawawezi kunichukulia utofauti sana maana tumeanza nao toka hapo mpaka tumefika hapa.
Labda kwenye halmashauri mnakaa na halmashauri mnakaa na wakuu wa wilaya pale, wakurugenzi, baadaye wanakuona umevaa tena hivi, inakuwaje?
Yaka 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 yaka.
Inabidi wacheke tu, wacheke tu. Kwa sababu ndio fani yangu.
Ujitoa yale manguo manini.
Lazima nijipake masizi sana.
Makirikitikaga. Super
Kwa hiyo wewe malengo huwezi kuacha.
Kwa kweli mimi nakiri sitaacha
Labda mpaka ustaafu tu mwenyewe kwamba nimezeeka sasa.
mpaka uzee labda
Lude.
Lakini siasa sijui udiwani, ubunge, hata ukiwa
ubunge
Gamba.
mbunge na ukiwa mbunge
na utegemea.
Kwako.
lazima ucheze.
Kiuno.
Lazima taangalia ratiba.
Supuni.
Huwezi kuacha kucheza.
Amna. Okay, tena wakizubaa na wanawachezesha kabisa humo humo.
Wote wanaingia uwanjani.
Bunge nawaomba jamani.
Tuingie lazima.
Jaribu kidogo.
Huwezi kusahau malengo.
Haya siwezi.
Maana umeeleza kwamba watu sana watu maafisa manani wanacheza.
Wanacheza. Kwa mfano huyu Dikakapa.
Wana viwanda wengine wanatajiri wanacheza. Dika
Ni Dikakapa jamaa yangu.
Andegeleke nunkulo nungina hoi.
Ni Dikakapa.
wale dika kapa.
Atenge tenge nawe.
Dikakapa hawa wazee wa
Kirikiri.
Na suti
msuli.
Ndio aliyekuchukua.
yakwe.
Ndo tulienda nao. Yeye ni ofisa usalama kabisa wa taifa lakini anacheza.
Huyo kiongozi wao yule. Yule hivi. Ni usalama wa taifa serikalini.
Lakini anacheza tu. Hana shida.
Akitoka kazini kwenye mazoezi.
Sogoduje.
Kama kawaida.
Huyu sio makirikiri.
Makirikiri na Dikakapa ni tofauti.
Tofauti.
Jo, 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 jo.
Ni wale wale wanajulikana, mzee wa msuli wanakanyaga wale.
Sawa.
Sasa wanakanyaga
Chagua.
Kama zangu tunawasiliana ingawa Kiingereza na napiga sio kama wao.
Sawa gete. Kono kuma.
lakini mnaelewana.
Tunaelewana.
Na ulipoenda kule mlifanyaje? Maana hujui Kiswahili wa jamaa.
Hawajui wale ni washamba wa Kiswahili kabisa.
Ulikuwa unafanyaje kule sasa ulipoenda kule?
Aka Kiingereza sina mimi kanapanda panda hivi.
Mnakwenda mnadharau tu.
Hivyo hivyo. Sema madenza wangu wengine hawajui Kiingereza lakini walikuwa wakalimani.
Kwa uliongoza. Sasa wewe Kiingereza ukatoa wapi? Darasa la pili, la tatu.
La pili nilijiendeleza.
Ulisomea wapi Kiingereza?
Nilijiendeleza tu, nilichukua mtu tu ambaye mzuri akanifundisha.
Akufundisha. Kwa muda gani?
Ilichukua miezi 5.
Hapa nyumbani.
Tulikuwa kwenye tunacheza kwenye ngoma.
Baadaye mnaingia kujifundisha.
Kufundisha.
Mnacheza ngoma jioni masomoni.
Ikajo hawa. Ya kuandika kudila hivi.
Sasa una familia watu wangapi?
Yangu mimi na familia ya watu kwanza watoto nao 14.
Watoto.
Na watoto na mama naye.
Hao ni wako 14. Wa kwako mwenyewe.
Ni wa kwangu kabisa.
Unakaa nao wote?
Nakaa nao. Wengine wako masomoni lakini
Unakaa nao wote. Wake wangapi?
wawili.
Wawili. Familia sasa kwa ujumla ya watu wangapi? Familia maana yake wote unakaa nao.
Familia nakaa nao na watu kama 40.
Ambaye mbona kaa nao? Sasa watu 40 wengi sana. Inakuwaje sasa wewe kupata uwezo wa kukaa na watu wengi namna hiyo?
Tunalima, tuna mashamba makubwa mno.
Mnalima unamiliki kama ekari ngapi za shamba?
Tunalima. Hapa naeka 200, 200.
Ingia kwenye uchumi sasa. Eka 200.
Sikonge naeka 100.
Urambo huko.
Hiyo ni Mlele.
Sikonge. Mlele, Sikonge.
Sikonge ni Tabora. Hiyo ni mkoa 100.
Unaweka ngapi Sikonge? Unazilima zote?
Sumbawanga naeka 200.
Unazilima zote?
Na zilima napokomea.
Unapoishia. Mfano kwa mwaka huu umelima wapi na wapi?
Hapa nimelima hapa
Zote.
nimelima kama eka 70.
Kwa hiyo una heka jumla heka 500.
500.
Heka 500 jumla.
Nilinunua, si kwamba za kwangu, siseme kwamba
Zako hizo. Au umenunua za kwako. Ulizinunua ni mali yako hiyo. Kwa hiyo hapo ulima 70 za mpunga.
nilima 70 za mpunga na mahindi.
Jumla. Sikonge
Sikonge nilima heka 5 tu.
5 tu. Sumbawanga
Sumbawanga kwenye 80.
umezilima na yenyewe mpunga, mahindi.
Mahindi.
Wastani kwa mwaka
Maana na mifugo wangu wako kule.
wako kule nani Sumbawanga. Kwenye shamba lako hili. Kwa hiyo kuna mji na kwenye kule.
Kule kuna vijana wangu, yule mtoto wa kwanza yule ni mji.
Ni mji. Kwa sababu ukienda unafikia hapo. Unakaa hapo hapo ndio ukifika.
Odewa
Kwa hiyo ni mji tunahesabu.
na chene.
Labda changamoto gani nyingine za maisha sasa? Kwa usanii, siasa, kilimo. Na unatoa wito gani kwa baada ya unatoa wito gani kwa wasanii wengine?
Changamoto
Wewe nimekuona hapa ni mkulima mkubwa.
ndio wasanii wenzangu nawaambia kwamba jamani, tuende na wakati. Ifikie hatua tu